Upeo wa jamii ya kuletea makala ya Kisunzi cha Usafiri, Mawasiliano na Afya katika eneo la Haroresa. Jina langu ni Daud Khalif, andamana nami hadi tamati ni kujuze usiyojua katika eneo la Haroresa. Eneo la Haroresa ni eneo linalopatikana katika kaunti ya Tana River, eneo bunge la Galole katika wodi ya Kinakomba. Wakazi hawa walikaa hapa zaidi ya miaka 20, ila barabara yao sasa imekuwa mahame. Ni mvua kubwa iliyonyesha mwaka jana, mwaka 2019 mwezi wa 11, ilisababisha hali kama hii unavyoona. Licha ya barabara ya Haroresa kuwa chini ya himaya ya serikali ya kaunti ya Tana River, wakazi wa Haroresa wanasema hawana imani na serikali ya kaunti ya Tana River. Licha ya wao kuomba usaidizi, hamna usaidizi uliofika mpaka leo hii. Kutoka barabara kuu ya lami kuelekea ndani Haroresa ni kilomita 36. Hapo awali nauli ilikuwa shilingi 300 kwa bodaboda, ila baada ya mvua kunyesha na barabara kukatika, wenyeji iliwabidi kuzunguka barabara ile ya Garseni na nauli kupanda kuanzia shilingi 300 hadi shilingi 2000.
Ya kwamba hii tatizo network imeleta shida, inategemea na upande wa barabara kivipi. Kwa sababu gani? Unaweza kuja saa 8 usiku hapa upige, kuna mama mjamzito anakufa, upige simu ukae lisaa ngapi hapo, lisali moja na zaidi, upate network upige. Ukipiga hiyo network ukipiga hiyo, ukiongea na ofisi ambulance ichukue masaa mangapi hapo? 36 km ichukue masaa 4 na huko mgonjwa anakufa.
Hii bado ni sehemu ya barabara ya Haroresa, ila imegeuka malisho. Uwepo wa mifugo hawa ni dhihirisho tosha, hamna barabara tena.
Barabara Hargeisa kutoka maalinkii sana ay iyo saacaddan ay joogto
Kuanzia mvua iliponyesha hadi kufikia hivi sasa tunapozungumza hivi, hakuna gari yoyote iliyofika, sababu ikiwa ni barabara mbovu.
gaari masoo keenay meesha
Hata kuanzia serikali ya gatuzi kuingia, hatujapata matunda yake ama kuona manufaa yake, aidha kutoka kwa gavana, mwakilishi wodi ama mbunge na hata seneta.
sababtoo ay ku imaa ay tahay jid xumo kutoka maalinkii county ay soo gashay saacaddan inaan wax gargaar
DC na DO tumejaribu kuwafikia, lakini hakuna usaidizi wowote tumepata.
dhan buundhay noqotaa, dhan gargaar noqotaa, dhan DC noqotaa, dhan noqoyaa.
Hii ndiyo hali halisi tuliyopitia kukuletea uhondo kamili. Tuliarifiwa kwamba na wakazi wa Haroresa, sehemu hii huwa bovu zaidi pindi tu mvua inakaponyesha. Ni kampuni ya Dargakora iliweza kupewa kandarasi ya kuweka maram kilomita 9, ila wakaweka kilomita 3. Maafisa wa kaunti ya Tana River kukagua barabara hawakuweza kufika eneo hili. Dargakora haipo, serikali ya gatuzi ya kwanza iliyopeana kandarasi haipo tena. Walio hapa ni wakazi wa Haroresa wanaoumia kila kukicha na kila kukinyesha. Saa 8 jua la utosini, jua la Tana River linalounguza maiti ardhini. Tupo ange kukuletea uhondo kamili kutoka eneo la Haroresa. Usikose kutazama sehemu ya pili na ya mwisho tukizamia swala la mawasiliano kutoka eneo la Haroresa.